Buibui lake naregesha saa hii tena, saa hii.
Mwambie.
Salamu alaikum. Turewa
Naam,
Turea, tafadhali naomba angalia buibui la 15,000 umtumanie Lulu Hassan na kutumania pesa yako. Lile buibui alilonunulia na lilipa.
Lipi?
Lile buibui la kwanza alilonunulia siku ile nikamtumania mabuibui sita.
Ehe,
Naomba angalia buibui na kutumania 15,000 saa hii.
ehe.
Sitaki kuambiwa nilinunuliwa buibui. Mimi ni timu Machele damu.
Nani anasema hivyo sasa?
Mimi ni Machele damu, nishasema naregesha hiyo pesa ya buibui.
Au
Umpigie umwambie aje achukue buibui lake moja, ama mwambie mshabiki yake yoyote aje achukue buibui. Si shida zangu mimi.
mwambia nani sasa? Naenda.
Si shida zangu Turea, nishakwambia naregesha 15,000. Si shida zangu. We uogopi? We uogopi? We uogopi? Koma kuja kunitajia mtu hapa. Tuna hera kama nini my friend. Sikumtuma ninunulie buibui mimi Lulu. Mimi huwezi nunua na buibui, we kani hujaambiwa kuhusu Digida. Digida nunuliwa na maneno matamu, hata pesa pia huwezi mnunua nazo. Pesa pia huwezi mnunua nayo mimi. Pesa huwezi mnunua nayo. Kwa hivyo buibui lake alilonunulia, maanake hata sikumwambia pia nunulie. Yule Digida mimi nina hisani naye, alinizikia dadangu wakati huo hana, akanunulia buibui mwenyewe. Kwa hivyo buibui na aliregesha. Sitaki drama. Sitaki drama. Mimi nilipeleka marigedi mbili lakini mimi naregesha buibui. Ndio ujue nina hera. Sitaki tu. Sitaki tu. Pesa namtumania Turea. Kuna mtu atenda kuchukua buibui, haya. I want nothing. I'm that loyal. Mambo kwa ushahidi, sitaki drama mimi. Marigedi ni sufuria mbili kilo mia mia. Kwa hivyo sitaki drama na mtu. Kwa sahii tuko kwa siasa. Sina mtu, mimi wangu Machele. I'm that loyal. Kwa hivyo tafadhali buibui namtumania sasa hivi Ture 15,000. Mwanzo leo ninajaa. Namtumania tu, yani sitaki ile niambue sijui nina nini na nini. Sina njaa hiyo. Timu Machele hatuna njaa. Hatuna njaa timu Machele. Ukituona tuna njaa, hatuna njaa. We, ndo sitaki sasa. Mimi sitaki kutajiwa. Mimi sitaki kutajiwa mtu. Mimi kishafika kwa siasa mimi huwaga nimeswitch. Kama nina chako na kuregeshea. Naregesha, sitaki mambo sijui nitamkosea. Naregesha roho safi, nitampigia simu ama hata nitamtumia yeye hiyo 15K. Sitaki. Sitaki kuja kuambua nilikununulia buibui sijui nini nini. No way. No way, sitaki. Si ndio hayati? Hatujazoea mambo hayo. Sitaki. La yeye siasa lazima uwe loyal. Sitaki. Mimi timu Machele for life. Ikifika Kisauni mimi timu Bezimba. Ngojeni niwaambie ukweli. Ikifika Nyali mimi timu Saido. Ukienda Likoni mimi ni timu Mishi Mboko. Women rep ndio sina, women rep mimi mwenyewe. We uogopi? Sineta wangu Mfaki. Ukienda kwa Simba Changamwe wangu. Kwa Fulangenge bado kidogo, si da, bado ndio hivyo. Msiseme eti mtakuja mimi si mimi my friend si babaiki. Ati nitoke huku niende huku. Being loyal means everything. Being loyal. Heri zimwi linalotujua litokula halitotula likatumaliza. Mwanajeshi wa Hasani Joho my friend na Abu Joho, niko loyal mbaya sana.
Hamutaniweza. Asini lazima tumpe. Atakuja nani mwingine kumtoa? Si huyo Zuzu wetu, gavana wetu Zuzu, bora yeye. Si bora yeye? Tuacheni hivi hivi, muje mweke mwengine muone venye mtafanywa. Hapa ni Yasin tano tena, Amadoi wakata ile mbaya hapa. Juzi yenyewe 100 ishaingia. Nyi munini na mimi. Digida for women rep. 2027 kwani iko
Astaghfirullah. Assalamu alaikum. Kwa wale Wakristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Digida. Digida unzidi. Enough is enough. Digida umezidi. Mtoe Lulu Hassan kwenye mdomo wako. Hata kujifanya hivi unaibeba Mvita yako. Mdanganya Machele, Mvita yako. Tulitumia nguvu zetu pia sisi ndio Machele akapata kiti. Kuna kura nyingi za nje nyingi sana tuliwaambia wapige hapo kwa sababu tulikuwa tumpenda Machele, lakini ana kiburi, tutamkaanga na mafuta yake. Acha nikwambie. Safari hii hakuna atakayetumia nguvu zake kwa kusapoti mtu for nothing. Na wewe kama wamuimba Machele, umuimbe Machele. Umtoe Lulu Hassan kwenye mdomo wako kwa sababu Lulu Hassan si ligi yako na hakuna mahali Lulu Hassan anaweza kukutaja mtu kama wewe. Wewe ndio ukaleta historia za buibui zatokea wapi? Alikuuliza nani historia za buibui Digida? Lulu Hassan alikuwa live na wewe mwenye kuuza mabuibui, wewe ukaingia ukasema nataka buibui, ukaambiwa uchukue buibui. Lulu Hassan akalipa. Leo waingia, nataka kumlipa buibui lake. Nataka kumlipa, ankutuma. Ankwambia na dhiki na buibui. Buibui umvaa miaka mingapi? Unaambiwa nani wewe unataka kulipwa buibui? Wewe watekesha, wewe watafuta kiki kwa Machele ya kupepesa, nenda pole pole. Broker woman wewe. Nani anaweza kujua kama wewe ni woman? Alafu una kura gani Digida? Hizo za zinaa. Unkura wewe. Labda kura za mashangingi simama wewe kupitishe wewe. Lakini kama ni Lulu Hassan nawaambia tena mtamkuta Mvita na tuko. Mimi nacheza namba 6 my friend. Hii Mombasa County nacheza namba 6. Kila sehemu nguvu zangu huwa ziko. Utanikuta. Watu wanchoka na mchele wa local. Twende tukatafute Lulu, mchele wa Lulu Hassan. Safari yenu kitaumana. Mtoe Lulu kwenye mdomo wako. Hiyo Mvita si ya mtu. Msikae mkamdiscuss mtoto wa watu masaa 24, oh mara sio kwao, sijui hakuja, anjileta, atajileta na ndio mtamkuta. Nyinyi mna wazimu. Wewe unkuwa uingie katika mitandao ukijaza watu. Juzi juzi unaingia hapa kwenye media, ho, sijui Bashatiri mimi nazaliwa Kisauni. Kwa hiyo hakuna mtu atakayeingia Kisauni utuambie wewe ungura gani uweza kumsumbua mtu kichwa Digida. Sasa Kisauni mimi utanikuta na Mvita utanikuta. Kama mwanamke tushindane ground. Simu yake yake Lulu Hassan kwenye mdomo wako. Wewe ambao ukitukana watu hapo ukitaja watu ndio wapewa kula. Usifunge domo lako utulie kama waridhika. Kazi kuonesha watu masimu, watu wakalalwe huko, waongwe masimu waje kupe wewe, umpe pesa kununua simu yeye 100,000. Hao wanaokupa wanajua shughuli gani wafanya, lakini nakwambia pepo yako iko hapa duniani. Vitu vyema utavishika hapa duniani, akhera moto wa kusubiri. Na Mwenyezi Mungu yuwakupunish hapa duniani kabla hujakufa. Kaa chini ufikirie mara mbili. Alafu ndio kikao ujipige kifua, oh sijui Mvita kuingiliki, sijui Kisauni ya kuingiliki. My friend, mimi ndio mtanikuta niko kwa Bashatiri 24 hours. Na Mvita niko na Lulu Hassan. Hakuna atakayetupimia pumzi. Na nguvu zangu za ground nazijua mwenyewe. Na huko kwingine pia mtanikuta. Mtakayemgusa mtu ambaye wangu nitakwambia Digida unzidi. Hakuna mwanamke mnafiki hii Mombasa kama wewe. Kwani hao followers wako wote si ma lesbian na mashoga wanaokufuatafuata wewe, si wale wanaowauzia wanaume? Kiwapeleka kwa mabosi akipewa pesa. Wewe acha kujipiga vifua kwa kujifanya kama ni Mombasa yako Digida. Hii Mombasa si yako. Mimi hakuna mahali weza nipeleka my friend. Nakwambia 100%. Hakuna mahali mimi weza nitingisha wewe. Angalia sura yangu vizuri. Na uniangalie vizuri. Wewe vipi wewe? Wewe masaa 24 uingie katika media umtaje Lulu Hassan for nothing. Alikukosea wapi? Ankula chako kipi? Kwa buibui gani ile la kumregeshea Lulu Hassan? Mbona kumregeshea ile siku alokununulia? Ankuitisha buibui wapi? Ama nani azungumzia kuhusu buibui hata uingie katika media useme sijui Thurea na kuregeshea buibui lako shilingi 15,000. Shame on you. Shame on you Digida. Na leo ninakutafuta mimi. Wacha wewe wanianza, leo mimi ninakuanza wewe. Maana mimi sikuogopi mchana la usiku.
Na nilikuambia Digidaa, sikuogopi kingumi, sikuogopi kimdomo, sikuogopi kivyovyote, na sikuogopi kipolisi, sikuogopi ki CID, sikuogopi kivyovyote. Manake kama ni inu Kenya, mimi nilimpa Ruto president wewe my friend. Kenya yangu tayatamba mchana na usiku, unavyokuja nitakuregesha. Mimi ni Mildred Odinga, namfanyia Ruto siasa akawa rais. Wewe unamfanyia siasa nani? Domo mrefu tuka kwa media tukana watu. Huna adabu, huna heshima, utafuta kiki masaa 24 kila ukiamka afikiria TikTok. Huna ajenda la kufanya wewe. Ukienda ukizimbua mayatima wa wakoni, ukizimbua, yani wewe kila siku wewe wala dhambi. Kika mtaja Lulu, si mtaja Lulu si ligi yako. Sasa mimi nishakwambia, nijibu tupambane, manake sikuchi wewe. Sikuogopi mchana wala usiku.